Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tuna furaha kubwa kumpata ndugu yetu Sheikh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi katika nchi yetu ya Tanzania. Tutamuomba mawili matatu ili tuweze kufaidika. Faliyatafadhal mashkura Sheikh Muhammad.
Asante.
Mashaallah.
Shukran Sheikh Said.
Mashaallah sana.
Asante. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu mpenzi mtazamaji, nitazungumza machache, maneno mafupi ambao kwamba hivi sasa tuko katika mwezi wa Shaaban tukitaraji mbele yetu kuna mwezi mtukufu wa Ramadhan tunausubiri. Likulli makanin maqal, kila sehemu pana mazungumzo yake, na napenda kuzungumzia suala hili la kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozineemesha katika mwezi mtukufu kama huo, twafahamu ya kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake ndio kumeteremshwa Qur'ani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba watu wanaitafuta Lailatul Qadr, ambao kwamba tuambiwa Lailatul Qadr ni usiku ambao kwamba una cheo mkubwa, watu wanalia usiku, watu wanakithirisha ibada kwa sababu ya kutafuta Lailatul Qadr. Ndugu zangu Waislamu, hivi mwezi mtukufu kama huu tunausubiri kwa hamu, kisha leo watu wanaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya maasi. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najihusia nafsi yangu na kuwahusia na nyinyi ndugu zangu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa maasi huko ni kumchukia Allah, si kumpenda Mwenyezi Mungu.
La ilaha illa Allah.
Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake Mwenyezi Mungu huteremsha rahma, Mwenyezi Mungu hutoa msamaha, Mwenyezi Mungu, yani ibada ambazo kwamba zinafanyika katika mwezi wa Ramadhani ni ibada nyingi sana. Kuna ndugu zetu ambao kwamba tulofungana wao mwaka jana, hivi sasa hatuna tena, wametangulia mbele za Allah.
Subhanallah.
Kuna wengine, tusiende mbali, katika huu mwezi wa Shaabani ni wangapi tuliowazika katika huu mwezi wa Shaabani? Walitamani na wao neema ya Ramadhani wafikie, lakini haikuwafikia. Hivi mimi na wewe Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima, kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kisha tunaukaribisha mwezi wa Ramadhani kufanya maasi, huko si kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, huko ni kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, tuukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kukithirisha kufanya ibada, kusoma Qur'ani, kuomba dua, kusimama qiyamul laili, kutoa sadaka. Kwamba tukithirishe kufanya ibada kwa wingi, tutoeni sadaka kwa ajili ya kufurahika kwa kuingiliwa na neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini huwezi kuifurahia neema ya Allah kwa kufanya maasi. Ndugu zangu Waislamu, hapo tunakwenda pabaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nikimalizia mazungumzo yangu, nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba kwa unyenyekevu, nawaomba kwa unyenyekevu, tuukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mambo ya kheri, tusiukaribishe mwezi wa Ramadhani kufanya maasi. Neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haikaribishi kwa maasi. Tuukaribisheni mwezi wa Ramadhani kwa furaha, tufanyeni mambo ambayo yatamridhisha Allah, ndiyo na sisi Mwenyezi Mungu aturidhie, ndiyo na sisi Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani, ndiyo azitakabali zile somo zetu na ibada zetu, na Ramadhani ikimalizika na madhambi yetu insha Allah yawe ni yenye kumalizika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh Said.
Barakallahu fik Sheikh Muhammad, inshallah.
Amin, amin. Jazakallah khair. Ahsanta.
Marhaba inshallah.
Insha Allah, ahsanta.